Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mangungu kama ifuatavyo. Si kwamba serikali inachukua muda mrefu, lakini mahitaji ni mengi sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kinachofanyika ni mipango kuhakikisha kwamba pale ambapo Mheshimiwa Rais anatoa ahadi, basi tuna adjust mipango yetu ku accommodate kile ambacho Mheshimiwa Rais amekisema. Kwa hivyo sio kwamba tumechukua muda mrefu, bali tulikuwa tunahakikisha kwamba pesa zinapatikana ili kutekeleza ahadi hiyo ya Mheshimiwa Rais. Kuhusu waraka, labda nitoe tu ufafanuzi kwamba si kwamba kila eneo la kijijini linatoza 27,000. Ni kwamba pale mradi wa REA unapotekelezwa, ndani ya pesa zile ambazo REA inatoa inakuwa imelipia ile shilingi 150,000. Kinacholipwa 27,000 ni ile VAT tu. Kwa hivyo maeneo ambayo hakuna utekelezaji wa mradi wa REA, wananchi wanaendelea kulipa 177,000. Kwa maana 150,000 kwa ajili ya kulipia na 27,000 kwa ajili ya VAT.